Kwa majina naitwa Zafara Kamonya, former women rep, national. Kile ambacho kimenileta hapa haswa kama mimi mwananchi ohehae, mwananchi mwenye ajiwezi, ni ujumbe ifike kwako Rais. Rais, vile ulituchagua, ulisema unaweza kujali mwananchi ujenzi baadaye. Mimi ni kama mzazi wa shule, upande wa shule kumeteketea sana Rais. Hata wewe Minister of Education haujawahi enda kutembea kwa kila mashule moja kwa moja, uende uone, uchukue hata document ya head teacher, shule inaendeleaje. Umenyamaza kwa ofisi, hujui shule watu wanaendeleaje. Tunalipa school fees, hata kama haijaisha unasikia leta school fees. Tunauliza hizi shule ni private, is it private school or public school? Rais, uangalie hapo. Ya pili nataka kuongea pesa ya climate change ilisanywa hapa Kenya ikawa mingi sana. Ni maajabu kuona watu wetu wamesombwa na maji, watu wetu wamekufa, hakuna mtu anashughulikia hata mochari yoyote. Shida iko wapi Rais? Na hali pesa, mabilioni za pesa zinachangwa katika nchi. Ungeondoka wewe, ungekuwa mstari wa mbele saa hii kushughulikia wananchi. Utapataje kura na hali umetupa wananchi nje? Wananchi wanateseka. Hizo pesa za climate change hizi mitaro drainage zenye zimetobolewa hapa zote zingekuwa zimetengenezwa. Ushuru iko juu na tuoni hii pesa inafanya nini Rais? Nikitaka kuongelelea upande wa siasa, nataka kuongelelea na chama cha Sifuna. ODM ilikuwa chama, Raila alikuwa mtu wa chama, mtetezi wa wananchi, hakuwa mwenda kula kwa matumbo zao. Na wale wenye walikuwa wamekaa kwa KICC juzi hawana ajenda yoyote, maana hao bora washibe. Ukiangalia tuliwachagua katika kaunti zao, hakuna mtu kama Wanga, Gladys Wanga. Nataka nikuambie, ondoka kuingililia nyumba ya Raila. Raila ndiye alikuweka kwa kiti huko Homa Bay. Iwapo unatusi mtoto wake, wacha nikuambie, spirit ya Raila haijaenda, iko na inakuangalia. Huenda hata utakosa hata kiti cha assistant chief peke yake katika hii nchi. You better shut up your mouth because huyu mtoto mwenye unatusi ni wa Raila, amekushughulikia na uko tu na mdomo. Badala ya kuleta wananchi pamoja, we unataka ubinafsi wako. Na yule mwenye alichangia kwa vijana kuuawa, aka raise his mouth kwa vijana wauawe katika hii nchi. Wengine tunasikia wanajisifu wakasema Nairobi sio pahali pa maendeleo, mnaenda nyumbani direct, hata kiti ya PS hamtapata. Badala ya kushughulikia wananchi, mko for your interest, na mtaenda lose, hata mtapata hata kitu kidogo. Akiwa Edwin Sifuna, hongera, pigania wananchi. Huu mwili wenye uko naye saa hii, Senata Sifuna sio wako, ni Raila anakutembesha ndani. Nataka na niambie Rais Ruto, Raila ako ndani ya Edwin Sifuna na ako ndani ya Babu Owino. Wakati anatoka anatembea hivyo, hizo nguvu zenye ako nazo, kuongea kwenye kuko nazo, it is that spirit ambapo hata ukimtafuta, acha nikwambie, huwezi kumpata. Ule mzee alienda, lakini anaona kile mnapanga uchao. Na wacha nikwambie siri, atawakujia moja kwa moja. Msipotimiza ahadi yake, atawakujia. Rais, sisi maendeleo ya kujenga manyumba hatukatai, kujenga barabara hatukatai, lakini mlala hoi analala njaa, wewe unachukua. Yeye anachukua shilingi zake 5 alale njaa, wewe mjengee barabara. Watoto wetu wamemaliza shule, hawana kazi. Toa hao wazee Uzingira wa kukula hao katika hizo viti. Weka watoto wetu vijana wanataka kufanya kazi na wewe, na utaona mabadiliko. Ni hayo tu.
Haya.
Peo.
Haya.
Wacha pige nani hapo.